Kuna mwanamke aligonga mtu, aligonga, kulikuwa fanyika ajali na watu wa bodaboda, yule mwanamke wakamchukua wakamvua nguo na wakawa wako tayari kumrepu. Je, hiyo ni haki? Tulikuwa tunasherehekea siku ya mwakilishi wa siku ya sikukuu ya kina mama. Ni haki si haki? Si haki, kwa sababu ajali haina kinga jamani. Na huyu ni mwanamke, mwanamke kitambo wana amegonga mwenzake, huwa imechukua nini shida nyingi sana ndio ifikie hapo. Sasa kile kitendo kilichofanyika, mimi Zawadi na wananchi wa Kilifi na wanawake kwa jumla, kulaniwa moto zagaga nigalaniwe. Na ninataka niwashauri bodaboda, watu wa pikipiki, na wapenda ni vijana wetu na kazi najua hatuna, lakini hata kama hatuna kazi tusijipe kazi kwa mahali ambapo hapatuhusu. Ajali ikifanyika, sheria ichukue mkondo wake. Hii kuchoma magari na kuchoma watu, jamani tuwacheni, tuseme na watoto wetu waache sheria ichukue mkondo, wasichukue sheria mikononi mwao.
Indeed, that was a heinous, barbaric act, and all that went viral just a day before we celebrate International Women's Day. We condemned that act as the National Gender and Equality Commission, and indeed, we are happy that the law enforcers have taken this matter into action, arrested those perpetrators, and we intend and request to see that justice is done and done not only fairly, but very speedily.